Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Majibizano yanaendelea kati ya Mwijaku na rapa Nay wa Mitego huko mitandaoni. Nadhani wengine wanajiuliza kipi chanzo cha majibizano haya. Nitaenda kueleza kila kitu, alafu baadaye nitakusomea kile ambacho kinaendelea nao kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Lakini kwanza ninachokuomba, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu hazidi kuwaweka wazima wa afya ili tuendelee kuhabarishana kwa pamoja hapa hapa kupitia YouTube channel yetu ya Mino TV. Ni siku 5 zimepita tangu Nay wa Mitego aachie wimbo wake ambao amefanya na Dora Boy, wimbo unaitwa Hamkeni, na umekuwa wimbo ambao umezua sana gumzo mitandaoni kutokana na mistari ambayo Nay ameitumia humu ndani, michano yake kuonesha kuwalenga watu fulani wenye ngazi za majuu tena katika serikali na katika sekta zingine tofauti tofauti. Sasa DC Mwijaku baada ya kusikiliza wimbo wa Nay wa Mitego Hamkeni, Mwijaku alimtaka Nay wa Mitego aweze kufuta wimbo huo kwenye digital. Hapa namaanisha Mwijaku alimtaka Nay wa Mitego aushushe wimbo huo kwenye YouTube, lakini pia na Boomplay na kwenye digital platform zingine zote ambazo wimbo huo ulikuwa unapatikana, ili usiendelee kusikilizwa na watu wengi, kwa madai ya kwamba Nay wa Mitego alitumia lugha isiyokuwa nzuri katika michano yake ndani ya wimbo huo, na hivyo hawezi kukubali kuona mtu hakimchafua mheshimiwa ambaye yeye kama DC anamheshimu sana. Kila mmoja anazungumza lake kwa mtazamo wake juu ya wimbo huu mpya wa Nay wa Mitego unaoitwa Amkeni, na kwa kweli ni wimbo ambao kwa sasa una siku 5 tu YouTube, lakini tayari umetazamwa na watu milioni 1, na of course watu wengi wanamiminiza comments, kila mmoja akitoa maoni yake, wengine wakimsupport, lakini wengine wakidai kwamba ametumia lugha ambayo sio nzuri katika wimbo huo. Pia hapa kati ilishatokea sekeseke la Nay na Roma baada ya Nay kudai kwamba aliyemtumia mistari ya wimbo huo ni Roma Mkatoliki ambaye yuko kule Marekani. Tunajua Roma ni mwanaharakati ambaye amekuwa akifanya ngoma za kibishbish sana, na nyimbo zake nyingi watu wanachukulia kama anakosoa sana ngazi za serikali, kitu ambacho hicho ni katika fikra za mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri na wanaifuatilia hip hop. So baada ya Nay wa Mitego kusema kwamba aliyempa mistari ya wimbo huo wa Hamkeni ni Roma, Roma alikuja waziwazi kwenye Instagram na kukanusha hizo tuhuma, kukataa kwamba yeye hahusiki katika wimbo huo wa Nay wa Mitego wa Hamkeni, hajahusika hata mstari mmoja, japokuwa mashabiki wamekuwa wakimpinga Roma na wakisema ni kweli kwamba yeye amehusika, kwa sababu kuna baadhi ya mistari ambayo Nay wa Mitego ameimba mle ndani. Watu wengine wanadai kwamba uandishi wa wimbo huo au wa mistari hiyo ni uandishi wa Roma na sio wa Nay wa Mitego. Bado Nay hajaongea kitu kingine chochote baada ya Roma kuandika hivyo, isipokuwa tu alitoa taarifa kupitia Instagram kwamba wimbo huo umesababisha watu wake wote wa karibu kumkimbia, hadi meneja wake sasa hivi kamkimbia, hataki kushirikiana naye kwa sababu umekuwa kama wimbo ambao umeleta kisanga kwenye upande mmoja ama mwingine. Steve Nyerere pia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe akiwataka BASATA watoe neno, watamke neno juu ya wimbo huu wa Nay wa Mitego. Hadi sasa tayari wimbo wa Nay umepigwa marufuku kuchezwa kwenye radio na TV za Tanzania. Wamepiga marufuku kabisa wimbo wa Nay wa Mitego, hautakiwi kuchezwa kwenye radio na TV kwa madai ya kwamba ujumbe wake ndani ya wimbo huo si mzuri sana. Sasa baada ya Mwijaku kumdiss Nay wa Mitego na kumtaka aweze kufuta huo wimbo, Nay wa Mitego alimjibu Mwijaku hivi: Mwijaku angekuwa mwanaume mwenzangu ningekuwa na cha kumjibu juu ya posti yake jana juu yangu na wimbo wangu, but kwa sababu sio mwanaume mwenzangu nampuzia cosmic wangu mkubwa ni kubishana na mwanamke, tena mwanamke mwenye tabia za kichangudoa. Akaweka hashtag rais wa kitaa. Hivyo ndivyo Nay wa Mitego alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hakimjibu Mwijaku juu ya posti ambayo aliweka akiuponda wimbo huo wa Nay wa Mitego, lakini pia akimtaka Nay aweze kuufuta huo wimbo kwenye digital platform ili usiendelee kusikilizwa na watu mbalimbali.
Nay wa Mitego alimjibu hivyo Mwijaku, lakini kama unavyojua Mwijaku pia hapoi. Kwa hiyo aliamua tena na yeye kuja kuweka neno lingine tena juu ya akaja kuweka neno lingine tena kuhusiana na hii kauli ya Nay wa Mitego. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, ujumbe wa kwanza aliyomwandikia Nay wa Mitego ulikuwa hapa. Aliandika hivi: Nay wa Mitego, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikwambie kwa sasa umetengeneza vita rasmi na mimi. Nilishasema atakayemchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia atadeal na mimi directly. Akaweka hashtag atengwe. Hapa anamaanisha Nay wa Mitego atengwe. Sasa sijui atengwe wapi, sijui atengwe kwenye nchi au sijui atengwe wapi. Alafu baada ya kuiposti picha Nay wa Mitego akiwa ameandika hivyo juu hapa kwenye caption alisema, natoa siku mbili tu, naweza nikafanya kitu dunia itanishangaa. Chagua mawili, kaushushe ule wimbo wako YouTube au ni ushangaze ulimwengu. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa vitisho kwa Nay wa Mitego na kumuonesha Nay kwamba alichokifanya sio vizuri, lakini yeye Mwijaku ndo aliwafungua sasa watu akili kwa kuwaonesha kumbe vita kubwa ni kwamba Mwijaku anadai kwamba Nay wa Mitego katika wimbo wake wa Amkeni ni design kama amemdiss Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia. Hiyo ni kwa mujibu wa kile ambacho aliandika Mwijaku kupitia posti yake. Sasa baada ya Nay wa Mitego kuandika kwamba Mwijaku angekuwa mwanaume mwenzie angebishana naye, lakini kwa sababu si mwanaume ni mwanamke hawezi kubishana naye. Alafu sana angekuwa ni mwanamke tu kawaida, ni mwanamke tena mwenye tabia za kichangudoa. Kwa hiyo Nay wa Mitego amesema mwiko wake mkubwa ni kubishana na wanawake, tena mwanamke mwenye tabia za kichangudoa ndo hawezi haswa. Sasa baada ya kuandika hivyo, Mwijaku tena alikuja akamjibu Nay wa Mitego hapa kupitia Instagram kwenye upande wa Insta story. Mwijaku ameandika namna hii: Nay, nakueleza kwa mara ya mwisho, watania uliowazoea na kuhakikishia nitakufanya kitu kibaya sana na nitakuumiza, mama yako aje anilaumu. Mimi sinaga masiara linapokuja swala la taifa, nitakuumiza we Neema anayepakatwa na upande wa pili unaopewa pesa. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku. Narudia ujumbe wa Mwijaku ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Ameandika hivi: Nay, na kueleza kwa mara ya mwisho, watanie uliowazoea na kuhakikishia nitakufanya kitu kibaya sana na nitakuumiza, mama yako haji anilaumu. Mimi sinaga masiara linapokuja swala la taifa, nitakuumiza we Neema anayepakatwa na upande wa pili unaopewa pesa. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram katika kumjibu tena Nay wa Mitego kwa mara nyingine. Sasa bado vita hii ya Nay wa Mitego na Mwijaku ni mbichi, lakini Nay ndo kaishatuambia kwamba hana tabia za kuwajibu watu wenye tabia za kike au wanawake, kwa sababu hapa amemuita kabisa Mwijaku ni mwanamke. So sidhani kama Nay wa Mitego atatia neno tena juu ya hii kauli ya Mwijaku kwa mara nyingine dhidi yake. Amemuita Neema na yeye anasema anapakatwa na wanaompa pesa. Mimi sijui ukweli ni upi katika yote ambayo yanazungumzwa kwa upande wa Nay wa Mitego au upande wa Mwijaku, lakini hayo ndio yanayojiri na yanayotrend sasa mitandaoni. Kama ulikuwa hujui, nadhani utakuwa umejua kile kinachoendelea kati ya Nay wa Mitego na DC wa Instagram Mwijaku. Yote kwa yote, nadhani nimekuambia chanzo ni wimbo wa Nay wa Mitego unaoitwa Amkeni. Kama hujasikiliza huo wimbo, unaweza ukatafuta namna moja ama nyingine ya kusikiliza, alafu utajua nini tatizo haswa, sababu gani ambazo zimesababisha Mwijaku aseme kwamba Nay wa Mitego amemdiss Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia katika wimbo huo. Mimi sijui ukweli uko vipi na haswa sina sana la kucomment about the issue, lakini kubwa na kuachia wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu ambaye pamoja tunapeana habari za entertainment, uweze kuniambia kama una chembechembe ya kujua kuhusu ugomvi huu au kama umeusikiliza wimbo wa Nay wa Mitego, una kipi cha kucomment? Niwekee comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili on time kupokea habari mbalimbali. Nay amesema hawezi kumjibu mwanamke na Mwijaku naye amesema yeye hataki mazoea na Neema anayepakatwa.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,